Mheshimiwa Mnyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Katika kujibu swali la msingi, Mheshimiwa Naibu Waziri amesema serikali iliandaa mkakati maalum wa kudhibiti ajali barabarani na kwamba umetekelezwa kwa kiwango cha ajali kupungua kwa asilimia 43. Sasa je, serikali iko tayari kuleta huo mkakati ulioandaa bungeni pamoja na taarifa ya utekelezaji bungeni ili tuweze kupima kama wabunge ni ukweli ajali zimepungua kwa asilimia 43?
Mjibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Injinia Masauni, kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa John Mnyika, mbunge wa Ubungo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mweleze kwanza kwa ufupi kabisa kuhusiana na mkakati huu. Mkakati huu upo kwa awamu. Tulianza mkakati wa miezi 6 ambao ulikuwa una lengo la kupunguza ajali kwa asilimia 10, tukafanikiwa kupunguza ajali kwa asilimia 11. Tukaja mkakati wa awamu ya pili ambao ulikuwa ni miezi 6 vile, tukatarget asilimia 10, tukapunguza ajali kwa asilimia 45 nadhani kama hivi. Tukaona kwamba tuna haja ya kuongeza sasa malengo, tukaweka mkakati wa asilimia 25 kupunguza ajali wa miezi 6 vile vile, ambao tulifanikiwa kupunguza ajali kwa asilimia kama 25. Hivi tunavyozungumza tupo katika mkakati wa awamu ya 4 ambao tumelenga kupunguza ajali kwa asilimia 25. Kwa hiyo asilimia 43 tunayozungumza ni kwa ujumla wake kwa maana ya mwaka mzima. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona nimpe kwanza utangulizi huo aelewe kwamba si mkakati mmoja, ni mkakati ambao tumekuwa tukijipima awamu kwa awamu kupitia Baraza la Usalama Barabarani. Na mkakati huu ni mkakati ambao uko wazi, na Mheshimiwa mbunge utakapohitaji wakati wote sisi tutakuwa tayari kukupatia. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa sababu malengo ya mikakati hii tunapomaliza tunakuwa tunashirikisha wadau mbalimbali ikiwemo wabunge. Hata yeye mwenyewe Mheshimiwa mbunge tulimwalika juzi katika kongamano letu la usalama barabarani ambao tulizungumzia mkakati huu Dar es Salaam, na wabunge wengine wamekuwa Dar es Salaam wote, lakini bahati mbaya hatukumuona Mheshimiwa Mnyika, jua kwamba barua nilisaini mimi mwenyewe kwa mkono, nilimwalika aje ili kuonesha kwamba hili jambo ni jambo shirikishi na tunatambua umuhimu wa kuwashirikisha. Tutaendelea kuwashirikisha waheshimiwa wabunge na wananchi kwa jumla.
Asante.